Bado mpango wa kushuka ligi kuu upo? Wa kuondoka ligi kuu upo?
Sisi hatuwezi kususa, na nafikiri nyinyi Mwakalebela mkumuelewa vizuri. Tulisema tutajitafakari kama tunaweza tukaendelea na ligi au la. Kwa hiyo leo tumekuja kutazama mechi, tumeiona. Nafikiri viongozi wetu watakaa chini, watajaribu kupitia hii mechi. Nafikiri watarudi na jibu zuri. Hatutajitoa katika ligi hii, lazima tuiwekee kabisa msisitizo. Hatuwezi kujitoa kwenye ligi, isipokuwa sisi kwa tunataka tuone mpira unachezeshwa kama ambavyo refari huyu amechezesha, na hii lazima tutoe wito kwa waamuzi wote. Mnapokuja kuichezesha Yanga, timu zingine huko mtajua wenyewe, lakini mnapokuja kuichezesha Yanga wajaribu kufuatilia clip au video ambazo huyu mwamuzi wa leo amechezesha mpira. Amechezesha mpira mzuri, na hivi ndivyo tunavyotaka sisi. Sasa baada tulikuwa tunataka kwanza tupate ushindi, alafu ndo tuanze sasa kutamba, tujibu zile sheets zao. Sisi tuwaambie hivi, tumemsikia jana msemaji wao kule anazungumza kwamba no, simuite jina hilo. Anazungumza kwamba Yanga tunapiga kelele, si tunahangaika kwenye viambaza, si tunataka tufanyeje, tuwafanyie fitina kwenye mechi yao dhidi ya Al Ahly. Sisi tunataka tuwaambie tu Simba kitu kimoja. Sisi hatuwezi kupokea mtu anayejiweza. Umeelewa? Al Ahly anajiweza na hapa kwa Mkapa hawatoki. Wakitoka hapa kwa Mkapa, sisi tulikuwa tunasubiri tu mechi yetu iishe. Kwa sababu sasa hivi tumeshajua wanatia mkono kwenye mechi zetu. Dawa anayetia mkono na wewe utie mkono kwenye mechi zao. Kwa hiyo Jumanne kama ni ubaya ubaya, hatoki mtu. Ili moja. Lakini la pili nimwambie Haji, kama isingekuwa kujuana, kama isingekuwa ni mtoto wa yule mzee wetu kule, sasa hivi alipaswa kuwa jela. Lakini sisi tumedhamiria, hatutishii. Asipoomba leo ni siku moja imepotea. Kwa hiyo ina maana katika siku 14 alizopewa zimebaki siku 13. Tunamkumbusha asipojitokeza hadharani kuomba msamaha, kuiomba msamaha Yanga, kwa sababu amechezea brand ya Yanga. Tunaposema umechezea brand ya Yanga ni kwamba umechezea biashara, sio umeitania Yanga, umechezea biashara Yanga ambayo unaifanya. Unapochezea biashara ya Yanga, maana yake kuna kitu kinaitwa defamation cases. Kwa hiyo lazima tumpeleke mahakamani, na nyinyi mnaelewa unapofika jela, rangi kama ile inapofika kule nyinyi mnaelewa. Na sisi kwa hiyo tumwambie tu Haji kwamba yeye sasa hivi ni mjerajera mtarajiwa, sawa? Sawa. Sasa mimi nitawaambia, nitatoa kionjo kidogo alafu nyinyi mtakitikia mnakijua, sawa? Nikisema jela, jela ni mbaya, sawa? Tunaanza. Tunamwambia Manara, jela, jela ni mbaya. Jela, jela ni mateso. Jela, jela ni shida. Na sisi bana, sisi tunawashukuru waandishi wa habari, lakini vile vile na nyinyi lazima tuwape somo lenu kidogo. Tunataka tuwaambie kitu kimoja, jaribuni kuzungumza na watu ambao wanaweza au wako. Hebu tulieni basi kidogo. Zungumzeni na watu ambao kidogo wanaweza wakatengeneza hali ya hewa au mazingira mazuri ya mpira wetu. Mnapomweka front page Haji Manara, mnapo kila habari mataka mumzungumzie yeye, yule mtu anawatumia. Sio kama umeelewa? Anawatumia yeye apate umaarufu ili aweze kuingiza pesa. Lakini hazungumzii mpira. Mmeona kama jana Yanga imetoa shutuma zake dhidi yake, lakini yeye haitakiwa aeleze, aidha akanushe au akubali, lakini mwisho wa siku anapiga kelele. Sasa haya ndo madhara ya kuingia kwenye press afu unatafuna tambuu. Sio kama umeelewa? Akiacha kutafuna tambuu akaingia kwenye press, anaweza kuongea vizuri, vizuri na waandishi wa habari, anaongea vitu vya maana, lakini kwa staili ya kutafuna tambuu na kuingia kwenye vyumba vya kuita press na waandishi wa habari, ataendelea
Yule ni elimu. Yule elimu hana.
Kwa hiyo hiki ndio nilikuwa nataka kukisisitiza. Sawa bana? Lakini sasa tunamaliza la mwisho, sawa? Tunamaliza utamu wa mwisho. Tunamaliza utamu wa mwisho. Tunasema hivi. Sikiliza. Kuna wanaonyoa viduku. Sawa? Kuna wanaovaa mawigi na wanaonyoa viduku. Wakina Molsoni na Gigi, Queen Darleen na Zuchu. Zuchu. Huyo Chikwende akitembea, sawa, mwili kama
mbembe,
miguu imemlegea kama anacheza yope, imeisha hiyo.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom.
Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonasi za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.